Wa Jamhuri ya Kenya.
Asante sana kiongozi wetu ambaye ndio Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Ruto, Prime Cabinet Secretary, Gavana wetu Mheshimiwa Timamy, maseneta, wabunge, baba wetu maaskofu, watu wa Mpeketoni, watu ya Lamu. God is good and all the time. Nisalimieni kwa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Andũ aitũ mũrĩ gũkũ? Haiya, karĩ inyuĩ mwĩ gũkũ? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mheshimiwa Rais wetu, tumekuja katika ibada ya shukurani. Siku rais alipanga safari ya kuja hapa Pwani katika ziara ya maendeleo, akaniita akaniambia tungetaka tuweke ibada ya shukurani pale kwa watu wetu Mpeketoni, kwa sababu nyinyi watu ya Lamu West, watu ya Mpeketoni ni watu wetu. Mlituombea Mwenyezi Mungu akatuonekania, mkarudi mkatuongeza na kura. Rais, tulifika hapa na wewe na tukaongea na hao watu ya Lamu West na Lamu kwa jumla, tukawaomba wakupatie nafasi, uko na mpango wa kuendesha Kenya. Ingalau walikuwa wamepewa fitina mingi ati kwamba wewe huwezi, ati hata kura ikipigwa mwenye kupiga kura hana maana, mwenye kuhesabu ndio yako na maana. Wakapuuza hiyo, wakatoka kabisa, wakakupigia kura, ukakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo tukija hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia tuchukue nafasi hii kwa watu wetu wa Lamu kusema asanteni sana. Andũ a nyũmba itũ mamũrĩ a bata, mũrĩ a goro, mũrĩ andũ ega inyuĩ. Ndamwĩrire njamba nĩ ĩno, nĩ ĩno yarĩithagia ngũkũ, mũkiuga nĩyo mũrenda gwĩthurĩra kana kũringĩrĩrio. Na mulikuwa hao watu wa hapa, Your Excellency, wamewekwa fitina ya kwamba ati huyu rais wetu William Ruto ati akichukua ushukani ati watatolewa hapa. Sasa ni mwezi 5, mko hamko? Hiyo siasa ilikuwa ya fitina, na wale viongozi walikuwa kwa Jubilee walikosea watu ya Mpeketoni kuja kuwahujumu na kuwapatia uongo dhidi ya huyu rais wetu. Lakini rais, tulipotoka hapa na wewe nikarudi, hawa watu iko hapa kutoka Mount Kenya, nikaketi chini na hawa nikawaambia point 1, 2, 5, 10, tukakubaliana, tukamaliza maneno. Kato ciaiguithanirie mukiumira mugikiria njamba ĩno. Niĩ andũ aitũ, andũ a nyũmba itũ, nĩ mwatwĩkire wega. Twĩna njamba ĩno ma twarĩ handũ horu, twarĩ handũ haceke. Andũ a nyũmba itũ, kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Niĩ ndamwĩrire njamba nĩ ĩno na nĩ ndaikĩtie maitho kabere, ngeka mathabu, ngeka mathabu, ngeka mathabu ma Kenya, ngona ũcio ũngĩ warĩ ho endaga gũtũikia mũtaro. Ngĩmwĩra mũtikaingĩre mũtaro, mwĩbange na mũthuri ũyũ wĩtagwo William Ruto, ĩno nĩyo gĩũthi kĩrĩa gĩkũrĩkia. Nĩ kĩarĩkirie kana gĩtiarĩkirie? Na inyuĩ ndĩmwĩre ũũ, njamba ĩno nĩ yendete nyũmba itũ na ĩgatũhe gĩtĩo na ĩgatwĩka wega. Maũndũ manyu tũramarora ta iria rĩrĩ riko. Na ndĩmwĩre ndĩ gũkũ ũmũthĩ mbere ya kĩgongona, maũndũ manyu makahĩtana ndĩ mbabu, na ndingĩgakorwo mbabu njerwo nĩ marahĩtana ngauma na thabuni. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo mũthama nĩ ũrekire wega na gĩthuku. Wewe mũthama wĩ mũndũ mwega no wĩ kĩguoya, no kĩguoya nĩ kĩega tondũ kĩainũkĩire ũ, kĩainũkĩire ũ.
Wewe Muthama kuwa kuwa muoga, wewe kuwa mwanaume bana. Mbona ulikuwa unatishwa na hiyo ni wanaume kama wewe? Lakini huyu Githuku na Muthama na Muthoni wamekuja, wako wanafanya kazi na rais wetu. Mumefurahi? Wapigieni makofi. Na kwa hivyo sisi pia tunasema asanti kwa huyu gavana Timami. Huyu ni muungwana. Asanteni sana, tunasema asanti. Mimi rais tu ni kuhakikishia hawa vile umetuambia. Hii shida yote ilikuwa hapa ya usalama, hiyo ni maneno haiwezekani tena. Mtakaa hapa na amani kwa sababu kwenu ni hapa na hakuna pahali ingine ya kwenda. Katigu andũ aitũ, gũkũ nĩ kwanyu, mwĩkindĩre ki na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũruta gũkũ. Gũkũ nĩkuo kwanyu na thirikari ya William Ruto ĩkũmũrũgamĩrĩra na mathĩna macio mekuo kwa mĩgũnda. Mũthuri ũyũ twĩ nake nĩ tũkũrora na nĩ tũgũthondeka mũikare na thayũ mĩaka yanyu yothe. Kwa hivyo rais wetu, sisi ni shukrani kwako kupata nafasi kuja kusema asante. Harĩ arĩa 10 mahonirio no ũmwe wakire atĩa? Na huyu rais wetu amekuwa muungwana, ametembea kila pahali kwa Jamhuri ya Kenya akisema asante. Hata kusema asante ni kitu ya maana. Si hapo mbele mumepiga kura, kuna mtu alikuja kusema asante? Mimi nikimalizia, Your Excellency, hao watu ya maandamano hao Sanballat na Tobias, si mhubiri amemaliza maneno? Ati wanapiga kelele ati uchumi ni mbaya. Huyu mzee ya maandamano alichanganya rais wetu Uhuru Kenyatta, akamkoroga, akachukua milioni 200 akaweka kwa BBI, ikapotea. Ilipotea haikupotea? Akamchanganya, akapanga Kenya, pesa ya Kenya 900 billion wakaweka kwa project ya Azimio, kuhonga watu, kuhonga machifu, ikapotea. Sasa akisema uchumi ni mbaya, mwenye kuharibu uchumi ni nani? Ni nani aliharibu uchumi wa Kenya? Na tunasema huyu mzee ya maandamano, sisi na nyinyi tumemsamehea mambo mingi. Kung'oa leri tumsamehe, si ndio? Kuharibu serikali ya Moi, kujaribu kupindua tumsamehe, si ndio? Mambo ya kusumbua Mwai Kibaki tumsamehe. Kuchukua bilioni 200 yetu kutupa kwa BBI tumsamehe. Kuchukua bilioni 900 na kuweka kwa Azimio tumsamehe. No tutikamuohera kuroga mwana witũ Uhuru wa Kenyatta. Hau hapana. Ni atuhĩtĩirie, ni atuhĩtĩirie kana atuhĩtĩirie? Juzi nimemuona amemtoa rais wetu wa heshima, Rais Uhuru Kenyatta. Amepewa kazi ya maana na huyu rais wetu ya kutafuta amani katika Kongo, katika Ethiopia. Amepewa ndege azunguke kama mzee wetu, mzee wa heshima. Amemtoa kwa hiyo kazi, amempeleka Kisumu, amempandisha juu ya lori, anasema ati haki yetu. Sasa wewe mzee ya maandamano, tafadhali umheshimu rais wetu Uhuru Kenyatta. Mngetaka Uhuru aheshimike ama afuate hiyo mzee? Wangapi wanasema Rais Uhuru Kenyatta aheshimike, aheshimike? Kwa sababu hata kama alichanganywa na huyu na uchumi ukaharibika, ni rais wetu, ni mzee wetu, ni mzee wa heshima. Tunataka heshima ya Rais Uhuru Kenyatta idumishwe, asimpeleke kwa hiyo safari hiyo ya kumpeleka kwa rami kupiga kelele, kumpeleka juu ya lori, kwa sababu inatuharibia heshima yetu kama Jamhuri ya Kenya. Kwa sababu tungetaka rais ambaye amestaafu akae kwa heshima, asiingizwe kwa siasa duni ya kuingia juu ya lori, ya kukaa chini ya rami na kusema haki yetu. Hiyo hapana heshima ya rais ambaye amestaafu. Na hii nchi yetu ya Kenya nchi ya heshima. Katibu andũ aitũ kana mũkwenda mũtware kĩrori-inĩ ithe ti aheo gĩtĩo. Kwa hivyo sisi tumeshukuru sana Your Excellency na wewe mheshimiwa wa Lamu Mashariki. Sasa wewe unasema ulikuwa pande ile, unafanya nini huko? Kuja pande hii. Si akuja pande hii. Si hapa ndio kila mtu wako. Unless huko utaenda maandamano, huko hakuna kazi nyingine. Hata hiyo shida unasema ya van, mheshimiwa, tutakushauri hiyo shida ni kidogo.
Uko na bus, uko na CDF 137 million. Kununua van ni asubuhi. Kazi ya rais hapana ya bus, mwambie mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya industrial park. As a member of parliament, you have enough money to buy buses for each and every school. Lakini kama ungekuja pande hii, tutakushauri na tutakusaidia, tukusaidie ndio tuweze kusonga mbele. Kwa hayo mengi, nataka kuuliza kwa heshima tusimame, tumkaribishe kwa heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto.